Kwamba kuna siku ulihitajika kwenda location na msanii. Ulivyofika pale ule msanii akakwambia mimi sitaki kufanya anything with you, nataka tu nipe mtoto unizalie. Yaani akakubadilikia baada ya kuwa location kufanya kazi, akakuletea issue za mapenzi.
Yeah.
Ilikuwa ni kweli?
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Yeah. Hiyo ilikuwa ni yani ilikuwa ni issue ya kazi, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni msanii kwamba yani kunivuta sasa ni kwenye upande wake. Yani atapata muda gani wa mimi na yeye kukaa kuongea. Kwa hiyo sasa ilivyokuwa ni issue yake ya kazi, kwa hiyo ndo pale pale akapata yani kwamba namhitaji mtu fulani aje. Yeah. Kwenda pale kumbe ilikuwa sio husika mimi kufanya kazi. Ile ilikuwa ni kunihitaji yeye kwenye mazungumzo yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kunieleza vile, mi nikaamua kumtupa.
Okay. Na nasikia ni mtu maarufu sana tu.
Yeah, maarufu. Watu maarufu ndo mara nyingi wanakuwa na kuna vitu ambavyo wanavifanya kupitia umaarufu wao.
Lovey dovey.